Fainali ya Mapinduzi ambayo itaikutanisha Young Africans pamoja na Azam Football Club. Florent Ibenge amekuwa ni mfupa mgumu sana kwa Simba Sports Club, washindani wako wa karibu kabisa. Lakini pia Pedro Gonçalves ni kocha bora na ameshatuonyesha ni nini ambacho anacho mpaka hivi sasa. Fainali itakuwa ya namna gani kwa upande zote mbili?
Kwanza mimi nimekuwa mdau wa kwanza kuamini kwamba sasa hivi dabi ya Simba na Yanga ilishapoteza mvuto.
Kwa nini?
Hawatupi ile intensity tunayohitaji. Hawatupi ule ushindani tunaohitaji sisi. Si umenielewa? Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa macho yetu, akili zetu, mawazo yetu kuamini kwamba dabi yetu sasa hivi sisi ya Dar es Salaam ni Azam FC, na ni kweli wanasadifu. Mechi ni ambayo tunacheza Young Africans na Azam FC, unaiona intensity yake, unauona ugumu wa mechi, unaona mapambano yake. Si umenielewa? Mtu anafungwa kihalali, hakuna mambo ya nini, hakuna mambo ya nini. Yaani unashuhudia kabisa kwamba ni bonge la mechi, na ndio maana Watanzania wengi wanaisubiri kwa hamu mechi hiyo ambayo inaenda kupigwa Pemba kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Si umeelewa? Hiyo ni mechi ambayo inaenda kukutanisha vigogo wawili. Si umeelewa? Watu ambao wameamua kuwekeza kweli kwenye mpira na watu ambao wameamua kweli kuishi kwenye mpira wa kisasa. Mimi niwapongeze pia Azam FC. Wanafata nyayo, wanakuja, wanakubali kujifunza. Ukimwangalia vizuri Azam FC anakubali kujifunza. Nawapongeza sana. Hivyo basi mimi naamini wanaenda kutupa mchezo mzuri sana. Wanaenda kutupa game ambayo tunaenda kukutanisha wachezaji wenye quality za hali ya juu kutoka timu zote mbili, lakini wanaenda kukutanisha uongozi wa timu zote mbili ambao upo vizuri. Sio umeelewa? Lakini pia wanaenda kukutanisha mashabiki ambao kweli wanaamini timu zao kwa sasa ziko vizuri. Tunaenda kushuhudia mchezo mzuri. Ni mchezo ambao sitamani kuukosa. Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe afya. Tukauone mchezo wa Azam, sawa, ya yule Kitambaa, sawa, Azam ya kina Feitoto, Azam ya kina Pascal Msindo na Young Africans ya kina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Edmund John, sio umeelewa, wakina Damaro, sio umeelewa, Marouf Tchakei, sio umeelewa, wakina Mwamengo, sio umeelewa, nakutajia wakina Frank Assinki. Achilia mbali kina Baka, kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Shabalala. Mimi nikutajia watu hata sijawataja. Ndio ujue jinsi gani Young Africans wapo serious. Yaani nimetaja wachezaji hapa, mwenyewe unakubali hao ni wachezaji, lakini bado kuna wachezaji ambao wanalishika taifa lako sijawataja. Na hata mashaka una. Na hao wanaenda kuiwakilisha vyema Young Africans dhidi ya Azam. Mimi ni kuahidi kutakuwa na mchezo mzuri sana, lakini mkubwa atabaki kuwa mkubwa, aliyekuwa bora atabaki kuwa bora. Young Africans ni bora kwa sasa kwenye ardhi ya Tanzania, East Africa na Afrika, na kuambia Young Africans ni bora. Na hili jibu lake mtalipata suni tu, tunarudi kimataifa. Jibu lake mtalipata suni tu, na wenye akili washaanza kuona kwamba kweli Young Africans inaenda kuliteka soka la Afrika. Sio kwa upande kuanzia kwenye uongozi, lakini mpaka kwenye kiwanjani, kwenye dakika 90. Sio umeelewa? Young Africans tuna sehemu tunataka kufika na tunawaahidi tunafika. Mama yangu nakwambia, sio labda timu yangu naishabikia mimi Young Africans. Kwa haya ninayoona yanaendelea ndani ya Young Africans, napata ujasiri, napata hari, napata moyo wa kuongea na kutamba mbele ya mtu yoyote. Kuna watu timu yao hawezi kuiongelea kama ninavyoongelea mimi timu yangu. Huwa nakwambia ukweli. Kuna watu hawakutamani kuondoka Zanzibar, sehemu patamu. Zanzibar ni sehemu ya kufanya vacation. Zanzibar sio sehemu ya kwenda leo na kuondoka kesho. Kuna watu wanaumia wameiacha Zanzibar. Sio kama wamependa. Watu wamerudi na meli za usiku, hawataki kuonekana. Si umenielewa? Lakini sisi tupo kule. Wababe tumebaki kule. Kwa tutaonesha ni jinsi gani ya kuikitumia kisiwa cha karafuu Pemba. Sisi wa Tanzania, sisi Young Africans, wababe wa soka la Tanzania, soka la East Africa. Maana sio Tanzania tu, East Africa hamna kunikompea naye. Sasa hivi mimi nashindana na watu huko duniani.
Namna Florent Ibenge anavyoiendea michezo mikubwa, kwa namna ambavyo umemshuhudia na Simba Sports Club na ile mechi ambayo amecheza na Singida Black Stars, haikupi uoga kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans na Azam Football Club?
Mimi binafsi nafurahi sana kukutana na makocha ambao naamini wana uwezo mkubwa wa kuichallenge Young Africans. Yanga sasa hivi tupo kwenye stage ambayo tunatamani kukutana na vitu bora ili tuendelee kuonesha ubora wetu. Hiyo ndo tofauti yetu sisi na wenzetu. Wenzetu wanatamani kupata miseleleko ili mradi wafiche mapungufu yao na madhaifu yao. Sisi tunatamani kukutana na watu bora na vitu bora ili mradi tuoneshe ukubwa na uimara wetu. Florent Ibenge anatutosha. Sawa? Yani anatutosha kabisa kuonesha ukubwa wetu na uimara wetu. Kuna mtu anaitwa Pedro Gonçalves.
Na kuna yule kocha wangu nimemsahau yule, naye ni Pedro something yule mwenye upara, na yule kocha wa makipa. Wale watu waangalieni vizuri. Wewe unamuona Ibenge mzuri, nakwambia mimi sijawahi kumuona kocha kama Pedro Gonçalves. Yule kocha ana utulivu wa hali ya juu. Ogopa sana binadamu ambaye anatulia. Ogopa kocha ambaye hana miemko. Kocha ambaye hana miemko maana yake ni nini? Sawa? Body movement zake, reaction zake zinatendeka kichwani kwenye akili yake na sio kwa wewe kuona kwa macho. Sasa Pedro Gonçalves anatenda kichwani, anafanya kichwani, na ndio maana sabu zake zina hatari. Sio, vikosi vyake vina hatari. Sawa? Ile first 11 yake ina hatari. Huyo ndo Pedro Gonçalves anaenda kukutana na Ibenge. Ibenge ni mtoto mdogo sana mbele ya Pedro Gonçalves. Shika maneno yangu. Tupo hapa, tutakuja kukutana tarehe 10 finali tarehe 10 ngapi? 12 au 13? Kitu kama hicho. Tutakuja kukutana hapa Makumbusho. Utaniambia kweli nimeamini huyu Pedro Gonçalves, huyu ni kocha na nusu. Na huyu kweli ndio mwana tuliokuwa tunamsubiri ndani ya Young Africans.
Young Africans katika kombe la Mapinduzi amekuwa bora sana hasa kwenye eneo la ulinzi. Hajaruhusu goli mpaka hivi sasa anaifikia fainali. Pengine mchezo wa fainali utakuwa na magoli kwa pande zote mbili kwa namna ambavyo timu zilivyotoka kwenye hatua hizo mpaka kufikia hapo.
Mimi unanifurahisha sana ndugu yangu leo, unanifurahisha. Young Africans wanakuwa bora kwenye eneo la ulinzi. Dickson Job hayupo. Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo. Ibra Baka hayupo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala hayupo. Lakini Young Africans ndio inatajwa kuwa klabu bora kwenye kombe la Mapinduzi yenye ulinzi bora, na mpaka sasa hivi hatujaruhusu goli hata moja. Diarra hayupo, nimesahau. Sawa? Maana yake nini? Ukisema una kikosi kipana, umesajili top players, ina maana udhihirishe kwa vitendo uwanjani. Kasimama Frank Assinki, kasimama Balakonte, kasimama mdogo wetu yule Abubakar nadhani yule tunamuita Minju. Sawa? Kasimama Yao Kouassi, kasimama Kibwana Shomari. Sio umenielewa? Kasimama Boka Mayday Mayday. Sio unanielewa? Yaani hao wote ni wachezaji wa Young Africans na ni safu ya ulinzi. Tuna wachezaji zaidi ya 14. Hao ni walinzi tu. Angalia watu wanavotia hela, angalia uwekezaji. Si unanielewa brother? Sasa kama tuna ulinzi imara kiasi hicho, wewe unategemea. Ferguson aliwahi kusema timu bora ni ile ambayo haifungwi. Sawa? Na Mourinho akakwambiaje? Ili ushinde mechi inabidi usifungwe. Si umeelewa? Kauli za makocha wawili wakubwa duniani. Yanga anashinda mechi kwa sababu hafungwi. Mapinduzi mpaka sasa haja concede goli hata hili moja. Kwa nini asichukue kombe la Mapinduzi? Timu bora ni ile ambayo haifungwi, Ferguson yeye anakwambia. Si umeelewa? Je, mpaka sasa Yanga imeruhusu goli lolote? Kwa nini isiwe timu bora Young Africans? Kwa ubora wa Young Africans haudhihirishwi na maneno na kelele na porojo, unadhihirisha uwanjani. Max Nzengeli anaamua mechi, Pacome Zouzoua anatoa what assist, assist ya kimataifa, assist ya mchezaji anaostahili kucheza duniani huko. Leo hii Young Africans tunaye na tunamhakikisha anabaki. Kwa tujifunze kuwekeza kweli, tujifunze kuleta wachezaji wa kweli. Na pengine nakukumbusha, ili ujue Young Africans tupo serious kiasi gani, na Young Africans sisi, yani sisi mashabiki wa Yanga tuna furaha kiasi gani. Yani jinsi kosi letu lilivyokuwa limenyooka na lilivyokuwa la kibabe, lakini unaambiwa ndio kwanza huko vinaendelea kuja vyuma. Katua Mwamengo, katua Damalo, katua Shakei, na bado kuna chuma nyingine zinakuja, nasikia mbili. Sawa? Semaji katuambia kuna vyuma viwili huko vinakuja. Hebu angalia watu wapo serious kiasi gani. Je, upande wa pili mnasikia chochote? Unaweza kweli una matamanio kweli ya kushindana na Young Africans, mna matamanio kweli ya kufuta uteja, mna matamanio kweli ya kuzifuta zile sita mfululizo. Lakini je, uthubutu huo munao? Quality hiyo munayo? Uwezo huo munao? Tulieni, doze doze, doze doze, gachie gachie, wanakwambia Wanyarwanda, pole pole utajipata. Lakini kwa sasa muache Young Africans kwa sababu amejipanga kwa muda mrefu na amejidhatiti kuwa bora.
Young Africans wameweka wazi kwamba kiwanja chao pale Jangwani mchakato unaanza rasmi sasa wa kutafuta au wabia ambao wataingia kwa ajili ya project hiyo, na wameweka wazi kabisa na namna project itakavyoenda katika barua ile ya wazi. Pengine Baraka, nini ambacho unazungumzia kwa hiki Young Africans ambacho wamekifanya mpaka hivi sasa? Maana kuna kauli zilikuwa zimeshaanza kusikika za kubedha kwamba hati imekabidhiwa lakini jitihada zionekani.
Kwanza nikurudishe kwenye mkutano wetu mkuu kama unakumbuka. Katika mkutano mkuu sisi tuliingia kwenye mkutano mkuu tukiwa na furaha sana, tukiwa na bashasha sana. Lakini pia tulitoka kwenye mkutano mkuu tukiwa na furaha, bashasha na hari ile ile. Kwa nini? Maana yake katika vile vitu vyote ambavyo viliahidiwa na viongozi wetu kwa 99% vimekamilika. Labda asilimia hii moja ambayo ni mchakato wa ujenzi wa uwanja. Kiwanja sio kitu ambacho nakurupuka tu papo ujenge kiwanja. Hapana. Tunahitaji kuwa na kiwanja klabu kama klabu, si umeelewa? Ni ndoto, ni hamu, ni matamanio yetu. Lakini hivyo vitu haviji pap, lazima utaratibu uwepo. Sawa? Hatuwezi kuja kujenga kiwanja cha kizamani zamani, kiwanja cha kawaida kawaida, wakati tayari tuna status yetu tumeiseti ndani ya mpira wetu wa Afrika. Lazima tufanye kitu ambacho tunafanana nacho. Kwa hivyo vitu vinahitaji maandalizi. Na siku zote nakwambia Simba mwenda pole ndio mla nyama. Katika hili swala tumekubali sisi kama wananchi kwenda taratibu, tukiamini kuna kitu kizuri sana kinakuja mbele yetu. Kama hivi vingine viliweza kufanikiwa vyote, mfumo wa mabadiliko ukafika, sawa, Yanga ikatengenezwa kuwa bora, mfumo wa wanachama ukakaa vizuri, mashabiki wakajiengage, wakajiassociate na klabu vizuri, viongozi wakafanya kazi yao ya kuleta mataji, makombe na wachezaji bora, vyote vimekamilika. Kwa nini ishindikane uwanja? Hilo nalo litawezekana na sio muda, kama hati imeshatoka. Kumbukeni mchakato wa kupata hati ulivyotumia muda mrefu. Kwa nini mutake mchakato wa kujenga uwanja uwe wa haraka kiasi hicho? Mimi naamini hili lipo chini ya mikono salama ya kiongozi Engineer Hersi Said, na naamini uwanja wa Young Africans unakwenda kujengwa. Tupo hapa.
Shukrani sana Baraka.
Asante.